Si hata mngoje.
Unajua, oneni niwaonge.
Kitu yenye angefanya, huyu jamaa mwenyewe asema ukweli. Asema kama ile kitu inafanyika.
Aseme ukweli. Kai.
Sasa mwenyewe
Oneni, ona.
Ngoja, anakuita mtoto wa baba na si baba.
Ona. Ona TJ. Ona.
Kwani mtoto hajui baba yake?
Ona. Ule mwingine analia pale.
Alie. Kuna evidence ilitokea kwamba uko na mtoto na uko na some other nini, some other lady.
So hiyo ni evidence gani uliona? Ni evidence gani uliona?
That lady came accusing you of something.
Oh, so you are banking the evidence on accusation.
Alikuja akakuaccuse. Yes, I am, because no man.
Those are four.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Hello guys, aseni, it's your girl TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. Remember to subscribe, pia comment na pia muweze kushare. So guys, as you can see today hapa niko na Esther na sister yake. Wako hapa leo, wameweza kuniita tuweze kuzungumza kidogo. So guys, tuko hapa. Esther, mambo?
Poa sana.
Mambo.
Poa sana.
Uko aje?
Poa mimi, labda wewe.
Mimi niko poa pia. So Esther, umeweza kuita sister yako leo hapa. Aha, tueleze.
Nimemuita Masi, niko na feel so heartbroken. Ule jamaa amenitenda Masi hadi ninashindwa nifanye nini. Niko tu so confused, hata sielewi mbele wala nyuma. Do alisema atatuma zile do zenye nilikuwa nimemchukulianga loan. Alisema
Ngoja, kwani ulikuwa umemchukulia loan?
ati
Esther, kwani ulikuwa umemchukulia loan?
si ile ukumbuke nikikushow story ya loan ya majuu, vile alikuwa anaenda majuu, nikakwambia nilikuwa nataka kumpiga support.
Loan ya pesa ngapi, Esther? No wonder umekuwa ukiitisha do. Loan ilikuwa ya how much?
Mi Esther alisikia akisema ilikuwa ya 1.2 hapo.
Esther, uko serious?
Hiyo yote.
What do you mean 1.2?
Alichukua kwa chama. Kwa mama wa chama na plus za do za bizi yake.
Unachukulia mwanaume pesa? Esther,
Hiyo si issue. Imagine Masi amekuwa akinicheat on, seriously, amekuwa akinicheat.
ulijua aje kuanza maneno ya kucheat?
So unakumbuka after story ya baby shower?
Si niliacha huyu mama akisema ati TJ akijitetea akisema ni uongo.
Okay. Ni uongo na hiyo kutoka hiyo siku hajai kuja home. Alisema sijui tupeane break, sijui tupeane space kidogo, kila mtu afikirie. Mara sahii tena anasema ati sijui ni story ya job, amekuwa kwa hoteli. Saa amesanitiziwa ikapatikana alikuwa kwa sister sijui ule Mary, sijui ni Mary ama ni huu, sijui ni hata sijui ni nani ule kile kimama kenye kilikuwa kimekuja na mtoto.
Amekuwa huko.
TJ amekuwa akilala kwingine, hajakuwa akikam home.
Kule de.
Guy, Mungu wangu Esther. Kwani ukiolewa huko umemchunguza vizuri?
Really?
Esther, surely.
Imagine sasa unaweza niuliza hiyo swali.
No, mimi nakuuliza juu unajua pia mimi sasa I'm shocked. What do you mean? Uko na deni ya 1.2?
Sasa ningefanya nini na alikuwa anajitegemea, alikuwa anasema hiyo ndo anategemea.
Si ako na watu wao. Mi I think madhe yetu ametulea vitu zingine tunafaa kuwa tunaangalia pia. Huh?
Sasa sisi mimi nimekuita hapo unisaidie, wewe unaweza kunipigia kelele.
Hapa lazima nikupigie kelele juu sasa itabaki mimi na wewe ndio tumeng'ang'ana tumelipa hiyo loan. Juu akitoroka alafu ama akirudio US tutafanya aje?
Sasa mimi nifanye ama niuze hiyo hao, niuze hiyo hao yetu ama nifanye nini? 'Cause mimi
TJ mwenyewe ako wapi?
Okay, mi nilimwachanisha na huko, hata sitaki kujua ako wapi, sitaki kujua kwenye alienda, lakini yeye alikuwa amesema atanitumia hiyo do ati tusote sijui turudiane, na tunarudiana ujinga ama tunarudiana nini, kwa sababu yeye anasema do ataniekea, ataniekea, ameshindanga tu hivyo. Sasa sijui kama do amemaliza nao wanawake ama amepeleka wapi pesa, mi sijui.
Yo we, yo we. Me imagine I'm shocked. I'm very very shocked.
Ndio anasema amempea pesa.
Na bado amempata na skando mingi hadi na beshte yake.
Ndio mi naulizaje Esther, unajua kabla hata mkae chini, sio kabla mkae chini muoane, mkienda kudate, lazima ukae unajua mtu, unachunguza mtu kwao ni wapi kuna kuwagaje, huu ni mtu aina gani, ni mtu unaweza mtrust. Hata ndio ufike mahali unamchukulia loan kama hiyo kubwa hivyo, lazima at least umefanya background, unajua huyu mtu ako aje ama hayuko aje.
Lakini si mbona ukusema hivyo siku ya wedding? Mbona huku unaniambia vitu kama hizo tukiprepare mambo ya kora?
Huku niambia, mimi uliniambia? Eh? So ukimleta home obviously Trisha, hata ukiangalia kabla mtu aletwe umlete ati sasa mimi nipeleka msee kwetu, si lazima pia mimi nikuwe nimemjua vizuri ndio nisiende kuleta aibu home. Kwa hivyo mimi nilikuwa nimetrust judgment yako ya ati wewe umefanya research yako, unajua ni mtu naweza kaa na yeye. Sasa hizi ni gani tena mnaanza kusema ati sijui mara ako na mtoi wapi, mara ako na sijui amelala na nani.
Okay, issue ya mtoi mi siko sure, hiyo sijui. Huo msichana hata sielewi huo shosho amesema amjui, like na mi namwamini hiyo pande hiyo mi simjui, lakini issue iko kwa huyu sister yake, huyu sister huyu mwanamke.
TJ mwenyewe anasema nini?
Cause hadi message pia tuliona hiyo one week amekuwa huko mpaka imagine sisi wakiulizana ati sijui story ya ati sijui mambo ya ati ama analeta supper mpaka namuuliza kama amefika. Na huo mwanamke mwingine alikuwa anasema pia kuange kwake, kumbe anakuanga kwa sister yake. Seriously, we mi hadi sijui nifanye.
Mi naweza taka sasa kuongea na TJ ndio nijue maneno vile iko vizuri juu sasa
Na mama yenu anajua story ama hujaambia mama yenu?
mi sijaambia madhe. Sasa ukiambia madhe vitu kama hizi si atakuwa shocked surely.
Sasa hata vitu zimeanza direct, like imeanza tu sarakasi, vitu zingine zimekuwa nani ya
Si na vile tulikuwa tumefurahi msichana wetu ameolewa. Ameolewa, ameenda kwa boma mzuri. Sasa hizi ni gani tena mnaanza?
Kabisa.
So si ati ni kitu naweza enda kwanza kuambia madhe saa. Lazima pia mi nijue ukweli ya mambo vile iko.
So shida ni hii, huyu amemchukulia 1.2 million. Na unajua zinafaa zirudishe. Si unajua pesa, si ulisema mlichukua ni Equity ama ulisema ni?
Eh, nilikuwa nimechukuanga Equity.
Na unajua hii kitu saa zingine unaweza kuchotea hadi nyumba. Ama wachotangi.
Na wanachotanga au ni nini hawezi fanya? Si lazima watarecover pesa yao.
Sasa na unaweza linganisha nyumba yako na hiyo pesa.
Okay, nyumba yangu ni expensive, sikatai. Alafu pia niko na saving kiasi kiasi, lakini si unaona hata condition yangu surely. Mi sitaki ati nikuwe na ni mtoi.
Na umejua leo ame break up na Tija, aliambia Tija hamtaki.
Mimi sijajua, hii ni maneno nasikilia hapa na wewe.
Ndio nakwambia sister yako alimwambia hivyo.
Ulimwambia umtaki?
Eh, tunasaidianaje sasa?
Alafu hiyo deni nani analipa sasa? Nani atalipa deni?
So unataka nifanye nini? Nikae naye alipe deni ama nikae naye akicheat?
Hapana, si tunamlazimisha. Hapana, sijasema hivyo.
Na huyu mtoto sasa najua ako peke yake, sio ako na yeye na maid. Sasa ina hii condition wameachana.
Haezi kaa hivyo peke yake.
Kwa nini siwezi kaa hivyo? Si niko na msichana wa kazi.
Hauwezi kaa hivyo. Hapana.
Hiyo pesa yenye alikuwa anatuma,
Sisi tumelelewa na baba na mama na wazazi wetu walituambia lazima watu wakae hivyo kama unataka mtoto wako anamea vizuri. Ni kuvumilia, ndoa ni kuvumilia.
ndoa ni kuvumilia. So ukae hadi kwa ndoa yenye unacheatiwa, toxic marriage, ati kwa sababu ndoa ni kuvumilia.
Sasa alisema je kupiga?
Okay, si lazima kuwa anakupiga ati vita vita ya mwili. Mtu anaweza kupiga tu hata cold war. Hata kuna kitu mbaya kama kupigwa hiyo cold war. Hiyo ndio ina hurtingi sana.
Na anakupiga hiyo cold war saa ngapi sana bwana yako anakuaga macho?
Eh, Masi. Si nimekwambia for one week hajakuwa kwa nyumba surely.
Buni akuje atuambie, mi nataka kuongea na TJ ndo niambie hii story.
Sasa mnaongea nini surely?
No, nataka kujua hii story yote. As your elder sister I want to know.
Masi.
Mimi ukiongea na yeye ni uongee na yeye ukimwambia ngaa nataka hizo pesa. Juu hizo pesa ndio sana sana zinani hurt. Nao wanawa
Pesa sio marriage, Esther. Hautaki marriage?
marriage na ameshaamua kukuwa nao wanawake wengine wenye hata sijui wengine ni wengine wa gani. Eh? Kama marriage atu force issues basi hapa sahi.
Kwa hivyo Masi ndio mkubwa wako?
Eh, huyu ndo mkubwa.
Naona Masi ni mzuri hata haja nini like ako mzuri sana hata kama ulichukua loan. Sasa Masi hiyo loan mtaifanyia aje?
Ndio pia mi nashangaa sasa, hapo hata pia mi nimeshindwa cause hiyo loan sio mchezo. 1.2. Ai, hiyo sio mchezo bana.
Hiyo we have to discuss as a family so that we can know the way
Hiyo pesa yote.
Sasa Masi, unataka kuingiza akina madhe kwa hii story shwari?
forward. Lazima hiyo ndo ni mingi.
Si nimekwambia ndajua kama ndauza nini, kama ndauza hiyo hao shwari.
Huwezi uza alafu mtoto wako umpeleke
Niko na savings kiasi nimejiwekea kando.
savings zuisha. Unajua kitu kama land ama nyumba, hiyo ni kitu long lasting. Huwezi sema ati tutachukua uende upeane tu hivyo alafu juu sasa utakuwa one umelose ndoa, two umelose place ya kuishi. Mtoi wako utamlea aje na hizo mashida zote?
Nitakuwaje nime lose Masi? Umesahau ile nyumba ingine yenye alikuwa amenijengea na huko Kangundo Road. Si hiyo ndo nitaenda kuishi huko. Niuze hii mansion nibaki na hiyo ingine.
Na sasa ukiuza sasa nini utauza pia zote?
Eh.
Ama upate na sasa na kuja claim hiyo nyumba ni yake, vitu kama hizo.
Ana claim nini na documents zote ni mimi niko nazo. Masi niambie tu yeye anataka aje. Masi anakutana na yeye amwambie story yangu na relationship ama anataka aje.
Nataka zote. Mimi naweza taka kujua side ya TJ akuja ni explainie vizuri first of all kwa nini ana feel need ya kuenda out, kama it is true that anakuwaga akicheat. Akuja atuambie na atuambie maneno ya do. Kama hii marriage inakuwa dissolved, atuambie vile hiyo pesa itarudishwa. That's all I have to say.
So unataka kumeet na TJ umwambie hivyo?
Mi nataka kumeet na TJ.
So guys, I think umeona venye kumeenda. Sister ya Esther amesema nataka kumeet na TJ. So guys, stay